Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 4 mwezi wa 10 mwaka 2024. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Israeli yazidisha mashambulizi, Lebanon yajibu mapigo, bali kwa ukurasa wa pili. Gachagua akimbilia kotini kulinda cheo chake, wabunge wakomaa. Ni makamu wa rais wa Kenya Gachagua akimbilia kotini kulinda cheo chake kwa wabunge wakikomaa kumng'oa katika cheo hicho. Bodaboda mamalishe walivyovutiwa na mafao, habari kwa ukurasa wa 3. Faida za kusoma lebo ya bidhaa kabla hujatumia, habari kwa ukurasa wa 4. Ajali tishio ziwa Victoria, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi endelewa machinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Philip Mpango atwisha wabunge Afrika zigo ajira kwa vijana. Afungua mkutano wa 57 Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika, ashauri sheria madhubuti, habari kwa ukurasa wa 4. Simu 120 picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi, habari kwa ukurasa wa 2. Wizara Nishati UNDP za wanoa watumishi bora, habari kwa ukurasa wa 4. Vijiji Mtwara vyapata umeme sasa zamu ya vitongoji bilioni 16.7 kutumika kung'arisha vitongoji 150, habari yake iko ukurasa wa 4. Mavunde ya shauri mkakati usimamizi rasilimali madini, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club Coastal Union Agosti Wakaya, mechi ya kisasi leo. Ni timu ya Simba Sports Club leo inaenda kurusha karata yake ya 5 katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, inakwenda kumkabili Coastal Union Mangusha kutoka huko Tanga, na gemu itapigwa katika uwanja wa KCMC jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Yanga Afrika imeanza kupiga nyingi ya ichapa Pamba Jiji goli 4-0. Max Nzengeli mchezaji bora, habari kwa ukurasa wa 21. Mgungusi michezo Malinyi iwe hamasa kutoa elimu ya uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 21. KMC yaitandika Kagera Sugar 1-0 Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 21. Youssouph Dabo atua AS Vita Congo DR ni aliyekuwa kocha mkuu wa Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi kabla hajafukuzwa klabu hiyo. Youssouph Dabo sasa ameenda kuinoa klabu ya AS Vita ya huko nchini Kongo, habari yake iko ukurasa wa 21. Wapinzani wawe na heshima kwa Rais Samia Mlawa, habari iko ukurasa wa 4. Ni katika gazeti la Mwanahabari wenyewe kurasa zao za mbele wakianza na habari kubwa kabisa, wapinzani wa mheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ni maneno ya Mlawa. Uwanja wa ndege Shinyanga mbioni kukamilika, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Philip Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana, habari kwa ukurasa wa 4. Mbunge Asenga akerwa na wananchi Kilombero, habari kwa ukurasa wa 20. Majaliwa lishe bora ni kipaumbele cha serikali, habari yake iko ukurasa wa 4. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika sasa haitaki masiala, yaitandika Pamba Jiji goli 4-0. Max Nzengeli mchezaji bora wa mechi, habari yake iko ukurasa wa 21. KMC yajipigia Kagera Sugar, habari iko ukurasa wa 22. Youssouph Dabo akimbilia AS Vita ya Kongo DR, habari iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club Coastal Union yametimia KMC Complex jijini Dar es Salaam leo. Ni mechi kali kabisa inaenda kupigwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ni kati ya Simba Sports Club versus Coastal Union. Kocha Tabora bado ana amani na kikosi chake. Ni kocha wa Tabora bado ana imani na kikosi chake baada ya kufanya vibaya katika mchezo uliopita. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia ACT hatujataipa pumzi CCM serikali za mitaa, bali kwa kurasa wa 24. Ni chama cha ACT bado hatujaipa pumzi CCM serikali za mitaa, chatoa tamko hilo. Samia Suluhu Hassan Museveni wapewa 5 kuhusiana na madini, habari kwa ukurasa wa 4. Watuhumiwa 8 Watiwa mbaroni wakidaiwa kuhujumu bomba la gesi, habari kwa ukurasa wa 4. Polisi Tabora waeleza sababu kuuawa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Filipo Mpango ahimiza juhudi kukabiliana na uhaba wa chakula, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenye habari kubwa wanatuambia Simba Sports Club Coastal Union bonge la mechi jijini Dar es Salaam leo, makocha watunishiana misuli kupigwa KMC Complex, habari yake iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queen. Ni timu ya Dar es Salaam Yanga Africa Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queens katika fainali ya ngao ya jamii. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, KVZ FC yaahidi mabadiliko Oktoba, habari kwa ukurasa wa 22. Yanga Princess JKT Queens kukutana fainali ngao ya jamii, habari kwa ukurasa wa 21. Mayele ya mfagilia Nzengeli, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi SMZ SMT kushirikisha wadau kuimarisha sekta ya afya, habari kwa ukurasa wa 4. Uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa asilimia 6.4 BOT, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia BOT yaendelea na riba ya asilimia 6, habari kwa ukurasa wa 2. Lishe bora ni kipimo cha maendeleo, Kassim Majaliwa, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Coastal Union mbona Simba anafungika leo? Ni kocha mkuu wa timu ya Coastal Union Wagosi kutoka kasha maarufu kama Mangush. Wanasema Simba Sports Club anakwenda kuchapika leo katika mchezo wake wa 5 katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania, katika gemu inayoenda kupigwa pale jijini Dar es Salaam katika dimba la KMC Complex. Habari yake iko ukurasa wa 21. Yusuf Dabo aanza maisha mapya DR Congo, habari iko ukurasa wa 21. KMC yaongeza alama 3 ya ichapa Kagera Sugar 1-0, habari yake iko ukurasa wa 14. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Salah aweka ufalme UEFA, habari iko ukurasa wa 14. Hii ndio Yanga Pamba Jiji yatolewa mfano, kituo kifuatacho ni Kariakoo Derby, habari iko ukurasa wa 21. Ni Dar es Salaam baada ya kumtandika huyo Pamba Jiji Dar es Salaam Yanga Afrika, huko ya kocha wake Miguel Gamondi. Wanasema anayefuata kwenye kipigo hapo ni Simba Sports Club katika game ya Kariakoo Derby to kwenda kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Imekaa kimtege, rekodi zao zinafanyika ni la tupo, kocha washtukia ni Dar es Salaam, mechi inayokwenda kuchezwa leo kati ya Simba Sports Club versus Mangush Coastal Union. Aliyemuua kocha Afrikani ya Sport kunyongwa hadi kufa, bali kwa ukurasa wa 22. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia BOT maintains interest rate amid good growth outlook. The news is on page 2. A tips for parent on form 1 interviews. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 4 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.